Inakuja, the demands we make will be met. Akina Murkomen, hii watu ya goons lazima wakwende. Hiyo maneno itakuwa hapo ndani. Mambo ya mafuta lazima. Mambo ya IEBC lazima. Hao watu ya vitambulisho wanapeana vitambulisho haraka haraka kwa Ruto huko kwao Rift Valley. Hapa Ukambani mnangoja mwezi 5. Huko Mlimani tunangoja mwezi 7. Hiyo maneno yote, all those demands will be packaged as one. Na ile maandamano itakuwa Kasongo, hata kama itaenda mwezi mmoja, you will have to do what we are demanding. I don't imagine ni hilo ulikuwa unapanga hapo na Raila. Ati Raila anafanya siku mbili tatu, mnaenda mnaketi, unamuingiza ndani ya serikali, maneno yanaisha. Please, you are dealing with different characters. Yeah. These are different characters. Kwanza hii kijana naongea, mtoto ya Mau Mau. Yeah. Kasongo asukumwe asisukumwe? We are going to deal with this character. Sasa nimemwona Italy analia. Oh, msiangalie mambo ya mtandao. Watu ya mtandao muendelee. Kasongo is feeling the heat. He is crying in Italy. Ati wasikize mtandao. Hii mtandao ndio dawa ya Kasongo. Muendelee kuinject na kumwanika. Na Kasongo tunakuambia kabla utoke Italy, tafadhali tafuta Pope akuombee upunguze uongo. Si ndio? Si aombee apunguze uongo? Tena Pope akuombee uache kwenda kupiga Wakristo na wahuni ndani ya kanisa. Si ndio? Nimeona huyu kijana anaitwa Murkomen akiongea mambo ya goons casually. Murkomen na Kasongo ndio wenye kupanga goons in Kenya. Pale Witima ACK Church tulivamiwa na askari ya polisi 12. Anasema ati wale wamepiga Osotsi wameenda Uganda. Wewe Murkomen, wale walitupiga kanisani Othaya wako kazini, shika hao peleke kotini. Si ndio? Huyu Murkomen na Kasongo na Sudi wamepora mali ya Kenya, wamemaliza. Sasa wameingilia mashamba ya watu, private land. Pale Kiambu kuna familia iko na 248 acres. Huyu Murkomen ameunda kikundi ya goons ameweka kwa hiyo shamba. Wanataka kuiba hiyo shamba, Kasongo, Murkomen na Sudi. Wanatumia vijana hapo wa Kikuyu wanaitwa akina Kururia. Sasa huyu Kasongo ameuza Safaricom, ameuza Kenya Pipeline, ameuza kila kitu. Mali ya umma imeisha. Sasa ameanza kuingilia mashamba ya Wakikuyu pale Kiambu. Sasa nimesikia akimaliza kuvamia mashamba ya Wakikuyu atakuja hapa Ukambani avamie mashamba yenu. Eh? Sasa nyinyi Wakamba, mimi napatia nyinyi ilani. Haki ya Mungu. Hii Kasongo akirudi, akimalizana na mashamba ya Wakikuyu, ameanza saa hii, hata kabla anatafuta kura ananyakua mashamba ya Wakikuyu akitumia Murkomen na Sudi na goons. Huyu Kasongo kwa bahati mbaya, mkilete mchezo arudi, atakuja achukue mashamba yenu. Akimaliza mashamba, hii mtu atachukua mabibi yetu. Haki. Hii mtu aende asiende? Hii mtu aende asiende? Ametuma Murkomen Kiambu na Sudi, wamemwaga 1000 goons, wamevamia shamba ya Mkikuyu hapo. Wananyakua na nguvu kwa sababu mali ya umma amemaliza. Sasa ameingilia private land. And I'm telling you, akimalizana na hiyo mashamba kubwa kubwa, atakujia hii yenu ndogo. Hapa mko na eka ngapi? Eka ngapi? Mko na eka ngapi hapa? Average moja. Eka moja mbili. Kasongo anakuja. Kasongo anakuja. Tafadhali tufukuze hii mtu. Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Niko hapa na kijana ya Mau Mau ananisaidia kufukuza Kasongo. Mliona alimsomea? Hiyo kijana mnataka kumuona? Yule alimwambia tunakuheshimu lakini nyinyi Wakamba, mimi najua mnaheshimu Kasongo lakini Wakamba mnaheshimu Kasongo lakini ama mnaogopa Kasongo? Haya, wacha nipatie huyu kijana anaitwa John Methu, kijana ya Mau Mau.
Tulia oye! Tulia harambee! Harambee! Mimi naitwa John Methu, senator wa Nyandarua. Wiki mbili ilipita nilikuwa Wednesday kama ya leo, Kasongo akakuja Ol Kalou. Nikageuka nyuma nikaona Kasongo. Ule Kasongo ambaye kila siku tunasema aende. Nikaangalia nyuma nikaona ndio huyu Kasongo.
Nikaangalia na macho na yeye, Kasongo ndio huyu. Nikaangalia yeye kwa macho. Kaambia Kasongo, wewe Kasongo, wewe. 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 Kaambia wewe Kasongo, mimi nakuheshimu lakini. Nikamwangalia kwa macho tena mara ya pili, nikamwambia wewe Kasongo, mimi nakuheshimu lakini. Kwa hivyo huyu Kasongo simu peke yake, safari yake ya kwenda Sugoi hakuna breaks, lazima aende asubuhi na mapema. Aende asiende? Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Basi wale tulikuwa tuwatambue tukisonga mbele. Aspirants wale sikuonyesha one by one. Huyo anaitwa Redempta, anataka kiti ya women rep. Asante sana. Huyo anaitwa Makasi, anataka ni Makasi Agnes anataka kiti ya women rep. Kuna mwingine hapo, mwingine haya, atakamili, atafungia Makasi ndio huyo Frida, thank you. Kuna mwingine Mama Jane Kibati ndio huyo, hata anatoka hapa, sio? Asante. Alafu huyo ni Seneta Nzaku, anataka kuwa seneta, ndio huyo. Asante sana. Hapo kunaye Bwana Munyoki, tunaelekea huko Kitui Mwingi West. Huyo anataka kumenyana na mama shabiki hapa, anaitwa Kimanga. Thank you. Huyo anafuata. Huyo ni Melai, anatoka hapa. Melai kwa Melai baya kwa mba Melai. Asante sana Melai. Thank you. Huyo anaitwa Kimwele, ni waziri wa gavana. Asante sana, anataka kitu huko mbele. Kuna mwingine hapo Kanyanya, anataka huko Mwingi North. Aha, kuna mwingine anaitwa Kitute, anataka Kitui East. Kuna mwingine anaitwa Mungu Makau, thank you. Huko mbele Mwingi North, sorry, Mwingi Central. Kuna mwingine hapo Mulinga. Mulinga. Unataka which one? Kitui East, Mulinga, thank you. Mulinga, asante. Kuna mwingine hapo. Mwingine huyo Ngobi. Wapi? Cholone, Cholone toka kwako huko kesho. Lakini umesikia vile tumesema ingilieni kazi. Hapana kulala, vijana wapatiwe IDs. IDs na kura. Huyo anaitwa Ngoima Kitui hapa katikati. Thank you Ngoima. Huyo anaitwa Dr. Mbuno. Dr. Mbuno ni VAT. I mean something, is a pharmacist kutoka huko Malalani. Huyo anaitwa Mbuno. Mark Ndingo. We pale kwa Vonza. Thank you Mark. Thank you so much. We are almost through. Wakati ndio huyo. Huyo anaitwa Karobwe MCR, thank you. Anataka kiti ya bouncer. Na hiyo bouncer imeharibika. Haya, kuna anaitwa Katonyi, majority leader kwa MCA County Assembly. Huyo mama ukianguka tena nitakukataza. Ako na uzito, mchunge. Asante mama huyo. Aha, thank you. Mbio mbio, mshikilieni bwana. Akianguka utaniona bwana. Huyo mwanaume tuende takwaka na kwa kanga hata msioka something Sonko. Thank you. Huyo ni Bakari. Hapana kukaa kwa gari tena utasaulika huko. Bakari, thank you. County coordinator. Mike Kitui South, thank you. 074. Mwingine huyo, huyu kijana alikuwa abducted na Kasongo, huyu anaitwa Bernard Kavuli. Alichukuliwa wiki moja, anawekwa ndani ya Subaru, Mungu akamjalia, anataka hata kiti huko Mwingi North. Kijana mdogo, Gen Z, makofi. Ehe. Kuna mwingine hapa anaitwa Wakavinga. Kekiabo Asia wandike tata. Vaikutambai, tumpigie makofi mbai ndiye ambao dhoweka. Wale wanauza mbai wataniona. Oh, Ndonga. Wewe Ndonga shuka. Ndonga ndio huyo. Kakumote, pigia Ndonga makofi. Mama Shabik, maliza kwa kusema Asante. Okay, patia huyu 1 minute Irene Kasalu, alama mashabiki. Kamilisha because we have no time. Thank you.
Tulia eh.
Senator kamilisha. Fanyeni haraka.
Asante, asante. Tulia eh. Tulia mupo. Mwatu wata. Nimuona Kalonzo na umemene itho inene. Aume asu nimo mokite kwosa usumbi. Sawa sawa. Nimwosete kura. Mko kadi? Mko kadi? Nionyeshe kama mko kadi basi. Asanti, safari inaendelea na Kalonzo osa usumbi Kasalu atiwe ba usumbi county. Ni muvea ya mwathime.
Must be very quick.
Aya, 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 tukile, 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 tukile. Aya, tukile yende. Aya, Wiper. Na mwa Wiper sikomboa Kenya. Wiper. Wiper. Komboa Kenya. Andu maitu matulia mwiazia. Mwiazia nge. Ni mwana Kalonzo Musyoka. Ni mwana eni make. Ni mukulia mwalio ni munengi weyo. Ah, mwiko enda mwalio. Mwalio wi muthuku lakini we mwikate utiwa wenyu ni mwewa. Ah, komboa Kenya. Wiper. Wiper. Ithyonthe twi one term.
Thank you.
Mboni one term, one term, one term, one term, one term, one term. Aya, asante sana.
Senator, kamilisha. Safari ni ndefu.
Tulia eh. Tulia. Tulia eh. Tulia. Andu maitu mwaseo. Mwaseo enge. Ni mwana eni. Ni mwana Kalonzo wa Musyoka.